Niambie kakaangu, tukaanza kuandaa harusi. Si unajua hata mimi ninavyopenda mambo hayo.
Zahra,
Nakusikiliza.
wewe ni mwanamke pekee ambaye umechukua nafasi kubwa ya moyo wangu. Nimesimama hapa kwa ajili ya kukueleza hisia zangu za kweli. Zahra, nakupenda. Nakupenda kutoka moyoni. Tafadhali nikuombe Zahra. Tafadhali naomba ukubali kwa hili.
Mimi dada yako, hali ya kuwa unafahamu fika sisi ni ndugu.
Mambo ya undugu weka pembeni. Undugu utabaki kuwa undugu na mapenzi yatabaki kuwa mapenzi. Sijamwona mtu mwingine yoyote badala yako wewe hapa kijijini.
Rama, haiwezekani. Mimi na wewe ni ndugu na itaendelea niache.
Hapana Zahra. Hebu usiseme hivyo basi.
Nilipofosi kumpenda ikawa mwanzo wa chuki, akaanza kunchukia. Kama moyo wangu kumpenda ni dhambi, basi afanye yote mi kwake natubia. Kama moyo wangu kumpenda ni dhambi, basi afanye yote mi kwake natubia. Ah, kwake nishapenda mi kwake.
Bro. Shafahamu? Wewe kwa fikiri kwa jinsi ulivyo wewe, pua kabuti la jezi, mwanamke atakupenda wewe?
Mdogo, usinichafue. Na kuomba usinichafue. Umenikuta na stress. Unasemaje? Zahra anaweza kuwa wa kwako wewe?
Ndio.
Zahra anaweza kuwa na mwanamke kama wewe? Unasemaje wewe?
Sikiliza bro.
Unasemaje wewe? Nakuuliza unasemaje wewe? Zahra anaweza kuwa wa kwako? Zahra nampenda mimi, sio wewe. Nitakufanya kitu kwa Zahra.
Mjomba! Mjomba!
Naam mjomba.
Naomba tuongee mara moja.
Wema mjomba.
Mjomba, naomba uongee na wanao.
Naam mjomba. Kuna nini tena?
Tabia za wanao mjomba zimenichosha.
Tabia gani mwanangu?
Mimi ni hivyo, tunaomba uongee nao. La si hivyo mjomba, mimi hapa patanishinda.
Kulikoni?
Baba.
Nini tena?
Umemwona mwanao baba?
Nini?
Sasa basi, mwambie mwanao kwa kitendo alichonifanyia baba, amini sijakubali.
Nini kafanya?
Sijakubali kabisa.
Hebu kaeni kwanza. Kaeni. Weka hapa, weka hapa.
Baba.
Kaeni kwanza. Hebu nisikilize, si baba yenu. Hebu kaa kwanza. Ehe. Nini kulikoni? Kuna nini sasa? Eh? Hebu sema wewe. Ehe.
Baba, ongea na mwanao.
Kulikoni?
Eti baba mimi huwa kunipiga kisa Zahara huyo.
Zahara?
Ndio baba.
Ah. Zahara au Zahara?
Baba. Mimi mwanao ndo wakutaka kunipiga kupigana na mimi mwanao? Eh? Namzidi kila kitu.
Hakuna, sitaki kusikia aibu zenu. Eh? Zahara hakuhusuni chochote. Sitaki kusikia tena kauli hiyo kwamba nyinyi mnazozana kisa Zahara, mnataka kutoana roho. Nakwambieni vipi? Huyu Zahara ndugu yenu mumuone kama alivyo.
Zahara, mimi leo niko hai, nikiondoka nyinyi ndo mrisi wenu, atapata matatizo huko, atakuja nyinyi kwenu mumsaidie mwongozo. Leo nyinyi ndo mnagombana kwa Zahara. Sitaki kusikia tena kauli hii. Kani? Rama.
Mwambie huyo.
Rama, Rama mwanangu.
Naam baba.
Hilo sikubaliani nalo. Hivyo sivyo, mnataka kunitia aibu. Zahara na uhuru wake. Toka sasa hivi sitaki kukuoneni wala sitaki kulisikia hilo. Haya. Katafuteni kazi mfanye. Haji, Kani, haya. Rama, haya, tafuta safari uende. Hamuhusiani, nendeni, nendeni. Sitaki tena mimi. Namna hii. Sivyo hivyo.
Nimekuita hapa ukiwa na akili zako timamu. Nataka kuzungumza na wewe.
Kwa hiyo umesikia mimi kuna muda mwingine nakuachize au vipi?
Mimi sijasema kama wewe chizi.
Basi badilisha kauli yako.
Nimekuita hapa kukuambia jambo langu hili moja. Naomba muheshimu shemeji yako. Habari za kumtolea tolea maneno, mimi sipendi Bakari hiyo tabia.
Kwanza badilisha kauli. Mimi huyo si shemeji yangu bwana. Huyo mtu wako wewe.
Sasa mtu wangu mimi, huyu ni mtu wangu, mume wangu.
Sikiliza bwana, mimi usinipangie uko hapa. Zungumza ulichokusudia kuzungumza.
Hebu nisikilize. Huyu ni mume wangu mimi. Na ikiwa ni mume wangu mimi, wewe ni shemeji yako. Unatakiwa umheshimu huyu kama unavyoniheshimu mimi. Ikiwa huyu humheshimu, basi na mimi uniheshimu. Nakumbuka Bakari, mimi ni dada yako. Tuko wawili tu. Ikiwa leo wewe ukinidharau mimi pamoja na mume wangu, unataka mimi na wewe tu tunagombana kila saa.
Sasa sikiliza basi. Wewe kwa kweli unamuona muhimu, kwa kweli unamuona maana, kwa kwako wewe. Mbona nililokuambia mimi hujalifanyia kazi? Wewe nilikwambia vipi kuhusu Zahara?
Hivi unafikiri mwanamke kama yule anaweza akakupenda wewe mlevi? Hivi ukijiangalia wewe unaweza kuwa na yule binti wewe?
Kwa hiyo unaona walevi wote huko hawana wanawake au vipi? Hawana mahusiano au vipi? Kumbe wewe akili zako hata sijui vipi.
Cha pombe. Ha.
Sasa sikiliza basi. Umenifahamu? Walevi kibao wana watoto tena wakali tuna wazuri. Umenifahamu? Na mimi yule mimi nitamchukua, lakini uhakikishe mimi kama yule sikufanikisha, basi ujue na mtu wako anaondoka huko.
Hodi.
Zahra.
Karibu.
Karibu. Zahra.
Karibu.
Za saizi.
Salama.
Salama. Karibu.
Asante. Samahani, nilikuwa na shida na Bakari.
Mie? Naam.
Mrembo wewe, na moyo ghafla ukakupenda, alobaki ni mdomo tu acha niseme I love you so much.
Kuna safari yangu kidogo nataka unipeleke.
Kweli dunia imejaa wazuri, acha nikusifie. Dada, nimekona nimevutiwa na wewe, nimependa wewe.
Nisikilize Shara. Nakupenda sana, lakini kwa hali hii inavyoenda, nahisi ndoa yetu itavunjika.
Naomba kubali, naomba kubali, naomba kubali, naomba kubali, oh, oh, oh. Ah, naona njema tabia kiukweli umenivutia mama we. Mirachotaka kujua kwa moyo wako ntaka niambie. Ah, naona njema tabia kiukweli umenivutia mama we. Ah, mirachotaka kujua kwa moyo wako ntaka niambie. Mimi nimezunguka pande zote visiwani mpaka bara, ila sikutegemea kantakona wewe. Ah, oh mama, oh macho yamekona mrembo wewe, na moyo ghafla ukakupenda, alobaki ni mdomo tu acha niseme I love you so much. Kweli dunia imejaa wazuri, acha nikusifie.
Niambie.
Poa.
Umeniambia una mazungumzo na mimi. Kwa ndio maana nikakuleta huku mbali kidogo huku sehemu ambayo mimi nakuwa nikiwa na mambo yangu stress nini mwenyewe nakuwa nakuja huku kutulia. Kwa hiyo nakusikiliza
Unadhani haya ndo mazingira salama?
sana.
Sababu mimi mwenyewe ninapokuwa na stress na mambo yangu nini, basi hupenda kuja maeneo kama haya nikatulia. Najua huku ni sehemu ya wenye utulivu kabisa. Karibu.
Lakini sio vibaya kwa sababu nimepata kutembea tembea. Unajua toka nimefika hapa kwenye hichi kijiji sijawahi kutembea sehemu yoyote ile.
Ndio. Kwa hivyo. Ah, karibu.
Ila tuachane na hayo, nimekuletea zawadi.
Zawadi gani tena?
Wala usijali, subiri. Pokea.
Ulifikiria nini mpaka leta zawadi hiyo?
Hii nimehisi hii itakuwa ni zawadi nzuri sana kwako, na ndio maana nikaona si vibaya angalau nikuchukulie zawadi.
Haya. Asante, tanywa nyumbani.
So uende kunywa kwenu tu. Kwa tumekuja kutembea hapa, si vibaya ukanywa.
Unafikiri mimi kinywa tutafahamiana sasa hivi hapa?
Na ndio maana nikaileta, kwa sababu najua tu tutafahamiana.
Hiki ndio chenyewe sasa hivi.
Kwa hiyo sijakosea hapo.
Ah, hii. Ah, hapo hujakosea. Imekwisha hiyo. Hizi basi mimi ukitaka nini na sasa kuletea kate nini? Ndio napo kidogo napiga mambo yanaenda. Umefahamu? Lakini hapa asante sana kwa sababu umenitoa loki. Alafu mimi ndo mjanja hapa, mimi nimesoma ngeli zote napiga. Unaelewa? Osio ukitaka kizungu hapa kimelala tu kukutana mrembo kama wewe. Hey, I just say, I don't tell you now everything we do how. Sasa hiyo acha. Hiyo kutoka yenyewe
Wewe.
Come on.
Subiri kwanza.
Umekubali hujakubali vitu. Sasa ndio mwenyewe.
Subiri kwanza. Sasa unadhani hivyo tutaelewana kweli?
Ah, sasa wale kwa nini sasa?
Si uongee tu kawaida ili tuelewane.
I don't tell you now everything we do. Yani mimi kila kitu kwa ajili yako hiyo. Alafu leo umefanya dawa mimi kumbe kwa sababu na mimi nataka kutoa donge langu la rohoni, unajua. Mimi bwana, kabla hujasema lako nasema langu kabisa, sije nikasahau. Kwa sababu gani ujue? Katika wanawake wote wa kijijini sijaona mwanamke kama wewe. Siku ya kwanza tu mimi kukuona pale pale, mimi nikafanya nikakuelewa yani. Kwa mimi nakukubali kishenzi yani. Alafu ukiwa na mimi utaringa, sasa utaenjoy. Hebu nitizame kwanza. Wewe usione mimi niko hivi. Mimi bonge la esa, alafu mtoto ile ndio mwenyewe. Sema nini ujue? Mambo yangu tu nikipiga vitu ndio hivi. Basi mimi nakupenda.
Mimi sijaja kwa habari hizo.
Sasa mbona utakuharibu nini bwana?
Kimya. Mimi sijaja kwa habari hizo.
Come on.
Siko hapa kwa ajili ya mapenzi. Siko hapa kwa ajili ya huo ujinga ambao unaongea hapa. Siko hapa kwa ajili ya mahusiano. Sijawahi kukupenda na sitawahi kuja kukupenda kamwe. Nisikilize kwa makini.
Sasa kama hujawahi kunipenda kumeleta nini? Moja kunitoa nyumbani, kuleta kote, kunataka nini? Mimi nakumind tu, come on toto.
Naomba utulize akili yako na unisikilize kwa makini ninachokwambia. Nimekuja hapa kwa kitu kimoja tu. Nataka uniambie.
Kitu chenyewe si ndio mimi au kitu gani tena hicho? Basi sio kama au tukaharibu Kiswahili. Mimi kwambia pombe.
Naomba uniambie huyu nani?
Sasa. Hebu ngoja. Umeziona hizi picha? Ha? Hii picha umepata wapi?
Nakuuliza wewe, hii picha umepata wapi? Kwa sababu picha hizi ni za kwangu mimi na nilikuwa nazo hizi mbili tu. Hii picha umepata wapi?
Nikuulize wewe, kama hizo picha ni za kwako, mimi zimefikaje kwako?
Kwa sababu hizi ni picha zangu mimi, na huyu unamuona kwenye picha ni mimi mwenyewe nikiwa mdogo. Hizi picha niliachiwa na wazee wangu, zilikuwa hizi mbili, lakini nilimpa rafiki yangu wakati tunagana zake mjini, nikampa hii picha. Sasa nashangaa hii picha kukuona nayo wewe. Wewe nifahamu eh? Sasa yeye hii wewe umeipataje pataje? Kwa sababu kama unaijua hii picha na mwenye picha hii lazima utakuwa unamjua.
Hiyo picha nimeipata kwa Mbavu. Lakini kabla sijakuelezea hiyo picha nimeipataje, naomba uniambie Mbavu umejuana naye kivipi?
Sasa Mbavu alikuwa ni rafiki yangu, tena ni ndugu yangu kabisa, ni zaidi ya rafiki. Tangu wadogo mpaka tumekuwa tunahangaika pamoja, tumesota pamoja. Ingawa yeye alikuwa wazazi wake wametokea bara, umeelewa? Tulikuwa pamoja tukapigana na maisha mpaka dakika za mwisho alipokuja kupata nafasi ya kwenda mjini. Mwanangu, ngoma hii tayari, kesho inamaliza.
Ngoma ishaiva hii. Kwa kesho hii mara tunafukua mwana. Hii.
Ila mwanangu da. Mwanangu, hizi kazi zinatosha kishenzi.
Zinatosha vipi?
Zinachosha.
Sasa kama zinachosha hapa vijijini tutafanya kazi gani? Na ndo mishemishe zetu hizi. Tufanye kazi gani kama hii sio hii kazi?
Unasema hivyo lakini mwanangu unaondoka hapa alafu nitabaki peke yangu.
Sasa mwanangu unaondoka ndio, lakini ikitiki issue fresh kule unafikiri mimi nitakusahau wewe? Hem, tuombe dua tu ili mambo yaende vizuri.
Wewe mwanangu ndo unaondoka kweli mwanangu?
Sasa rafiki yangu nishawahi kukutania.
Ishi si kunitania. Unajua mwanangu, mimi naye tumetoka mbali, tumepambania sana maisha tangu wadogo mpaka tulipofika hapa. Tunapigana na maisha. Umenifahamu? Sasa yafika wakati mwanangu ndo unaondoka.
Najua sana rafiki yangu tumetoka mbali. Alafu isitoshe hii kazi ndio iliyotuleta kijijini. Unaona? Kwa hiyo mimi kuondoka kwangu sio kwamba wewe unaharibikiwa. Kuondoka kwangu ndo njia yetu ya mafanikio.
Sema nini mwanangu? Ni sana dua tu.
Hilo ndo la kuomba sana kwa sababu
Kapambane, ila ukienda huko ujue tu kwamba huko umemwacha mwanao.
au vipi?
Unajua ambavyo wewe mwanangu, alafu tumekaa muda mrefu, tumesota sana, tumetoka mbali na haya maisha. Unifahamu, tumepambana mpaka leo hapa kufika. Ila kama umepata zari hilo mwanangu, usiliache, wewe nenda.
Mimi mwanangu.
Maisha popote.
Hilo jue nini?
Ndio.
Mimi naondoka naenda mjini kutafuta maisha. Na kwenda kutafuta maisha, unajua ninamwacha mtu muhimu sana huko home kijijini. Shemeji yako Chala, unajua ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Na kuna mtu ambaye namwamini kama sio wewe. Unaona? Kwa hiyo yani naondoka mimi kwenda mjini na kuachia wewe kwamba muangalie nahitaji hata mimi mambo akiwa naenda vizuri kule nitakuwa nakurushia matumizi. Unaona? Kwa hiyo wewe kuwa makini sana kweli hapo. Mimi ndo nakutegemea wewe kwa hapa kijijini. Sina mshikaji mwingine yoyote. Unaona? Kwa
Usiwaze mwanangu, mimi tuko pamoja.
yani hapo siwaze, usijali.
Umenifahamu? Mimi tuko pamoja, nitakea na nitahakikisha kila kitu kinakuwa sawa.
Hamna tatizo.
Umenifahamu? Ila nini mwanangu? Ukiondoka mwanangu nitakukumbuka sana, na alafu safari hatua. Sijui unapokwenda kuna nini au kitatokea nini.
Kweli kweli safari
Umenifahamu? Kwa mwanangu cha msingi ile picha hapa muhimu sana.
picha ndo vizuri.
Uiona hii? Sasa ukikaa mwanangu tunakumbukana, unajua tena.
Si picha mwanangu bado kijana kabisa hii.
Hizo picha mwanangu nazo hizi mbili, yani niliachiwa na wazee wangu yani. Umenifahamu eh? Naziheshimu sana. Nazo picha nyingi, lakini hii mimi mwenyewe ndo nakupa kwa sababu hizi ni picha muhimu sana katika maisha yangu.
Sawa mwanangu, nitaitunza sana.
Kwa hakikisha mwanangu ndo hivyo.
Nitaitunza ila nini? Na mimi nilikuwa nazo humu.
Hapa mwanangu utavimba nayo, hata shemeji yako akimisi ndio hivyo. Kwa mimi nitailinda kishenzi, yani wala si wazi au vipi? Kwa mimi hapa nahifadhi hapa.
Ndio.
Na isije ikapotea afu baadaye kaja kawa lawama.
Basi poa mwanangu.
Okay, poa, hamna shida.
Mimi kila la kheri, weka pambane.
Kwa hiyo ndio hivyo, kifukua tano mwanangu usisahau.
Ah, usiwaze, tuko pamoja.
Usisahau mwanangu. Muda wa kwenda mjini kutafuta maisha ushafika. Kwa hiyo nimekuja kuaga.
Mimi sitaki. Kweli sitaki hasa kwa sababu siwezi uniache kijijini peke yangu. Na alafu mpenzi wangu unavyoondoka mjini, mjini kuna vitu vingi, mjini kuna wanawake wazuri zaidi ya kwangu mimi. Utaniachaje kijijini hapa?
Najua mpenzi wangu, mjini kuna vishawishi vingi, lakini tambua kuwa mimi nakupenda na nimekuja kukuaga kwa makusudi nikatafute maisha mjini. Lakini tambua hata hapa wanawake wazuri wapo, ila mimi nimelizika na wewe. Kwa hiyo siwezi kwenda kukaa na mwanamke mwingine zaidi yako. Naomba niruhusu. Naomba nikubalie basi.
Mimi sitaki, mimi nishakuzoea. Angalia maisha hapa kijijini. Ninavyoishi, tunavyoishi wenyewe unajua. Alafu mimi uje kuniacha peke yangu itakuwaje? Unaniachaje kijijini? Mimi nitaishi vipi bila wewe lakini?
Nalijua hilo mpenzi wangu, ndo maana nikakwambia imetokea kazi. Sasa kazi ndo kila kitu katika maisha yetu. Na kama sijafanya kazi tutaishije hivi vijijini? Hebu angalia mazingira unayoishi. Kwani mimi nafurahi uwe hivi? Naomba basi unikubalie.
Mimi mpenzi wangu mimi sitaki. Sitaki kabisa kwa sababu najua lazima utanisahau. Mjini kuna vishawishi vingi. Mimi sitaki. Sitaki uende mjini, najua utanisahau.
Mpenzi wangu mimi siwezi kukusahau, tambua hilo. Naomba na sawa, nitajilinda na kujiheshimu pia. Naomba basi unikubalie.
Sawa, mimi nimekusikia, nimekuelewa, lakini kumbuka huko unapoenda kwamba huku kijijini umeniacha mimi na mimi ndo ninayekutegemea ni wewe. Hakuna mtu mwingine ninayempenda zaidi ya kwako wewe.
Nalijua hilo mpenzi wangu, hata mimi pia nakupenda, sawa. Hata Bakari nishamwambia kwamba kila kitu atakuwa anakuletea nitakachomtumia. Kwa hiyo cha msingi naomba ujilinde mpenzi wangu, sawa. Nitarudi salama na mimi Mungu atatujalia tutakutana wote tena, sawa. Kwa nakuomba mpenzi wangu, jilinde, sawa. Nakupenda.